Assalamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, karibu tena katika kipindi kizuri, kipindi ukipendacho, kipindi ambacho kuja kila siku ya Jumatatu saa 2:30 usiku, Nyota Zenu. Langu jina naitwa Nor Isa Suleiman, niko na bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Yuko tayari kabisa kukupa utabiri wako wa wiki, alafu baada ya hapo basi tutarejea na tutaendelea. Karibu sana mtazamaji.
Haya, niwatakie kila laheri kwa mwaka mpya huu wa 2017. Kama ilivyokuwa kawaida, wiki iliyopita tulizungumza kuhusu mambo fulani fulani ambayo yanakuhusu wewe katika mwaka, na leo vile vile nimewaandalia mambo ambayo yanayokuhusu vile vile katika mwaka huu, kwa sababu ni mategemeo yangu kwamba utakuwa una dhamira fulani au una jambo fulani ambalo unataka kulitekeleza katika mwaka. Sasa nitakupa dondoo ya namna gani unavyoweza ukafanya mambo yako ili mambo yawe mepesi katika mwaka wako. Lakini kwanza kabisa nikupe utabiri wako wa wiki, ambao huu ni muongozo wako wa kila wiki kwa kile ambacho utakachokifanya au kile ambacho kitakachoweza kukutokea. Sasa ilivyokuwa kawaida yetu ni kwamba unashika kidole chako chochote, aidha cha mkono wa kushoto au mkono wa kulia, halafu ninakwambia, au unaweza vile vile usishike kidole chochote. Sasa tunaanza na wale walioshika kidole gumba. Kama ikiwa umeshika kidole gumba, basi kazi zako au shughuli zako unazozifanya inaonekana kwamba zitawavutia wengine. Ni nafasi yako kuhakikisha kuwa yale uliyoanzisha unayamaliza kwa mafanikio. Yale mambo ambayo ulikuwa umeanzisha unayamaliza kwa mafanikio. Hii ni wiki ambayo unatakiwa uwe makini, kwa sababu unaweza ukatoa maamuzi ambayo bila ya kutarajia unaweza ukayajutia baadaye. Epuka hali hii kwa kutoingia kwenye ugomvi na malumbano. Hapo ulipo unaonekana wewe una mawazo makubwa kabisa ya nafasi na uwezo wako kimaamuzi, na hii itakusumbua sana na kukuweka katika wakati mgumu. Kwa hiyo kuwa mwangalifu katika mipangilio yako yote. Kwa hiyo uwe mwangalifu sana katika mipangilio yako yote ambayo uliokuwa nayo wiki hii, kama ikiwa umeshika kidole gumba. Ikiwa umeshika kidole cha shahada, faida ya mtu uliokuwa naye kwa muda mrefu zitaanza kuonekana sasa. Yule mtu ambaye ulikuwa naye kwa muda mrefu anaweza kuwa rafiki yako, anaweza kuwa mpenzi wako, anaweza kuwa mkeo, anaweza kuwa mumeo. Faida zake zitaanza kuonekana sasa. Lakini jambo moja tu, jaribu sana uwe muwazi na mkweli juu ya maamuzi yako kwake yeye huyo mtu. Unachokifanya kwa sasa kinaweza kuwa na mafanikio bila ya kutarajia, lakini wiki hii kutokusikiliza wale watu ambao hawakusikilizi watabadilika na kuanza kuongea. Kwa hiyo kuwa makini sana na ushauri unaopata kutoka kwa watu wengine. Unaweza ukajikuta ukiingia kubaya zaidi badala ya kuondoka kwenye matatizo. Matumizi mabaya ya mali zako, fedha zako au mishughuliko yako uliyokuwa nayo yanaweza kukuingiza hasara. Kwa hiyo kuwa karibu na wale ambao unaofanya nao kazi. Jaribu sana uwe karibu na watu ambao unaofanya nao kazi au wale ambao unaofanya nao biashara. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha shahada. Kama ikiwa umeshika kidole cha kati ambacho ndio kidole kirefu kuliko vyote, uwe makini, kuwa makini sana na ushauri utakaopata kutoka kwa watu wengine. Watu watakuletea ushauri mbalimbali, kwa hiyo uwe makini sana na ushauri utakaopata kutoka kwa watu wengine, kwa sababu unaweza kujikuta ukiingia kubaya badala ya kuondoka kwenye matatizo. Mabadiliko yanayotokea sasa ni ishara ya kushindwa kwako kubaki kwenye msimamo. Ni wakati ambao unaopaswa kuwa makini sana katika maamuzi. Kutopokea kwako maelekezo vizuri kunaweza kukufanya kukosa faida katika biashara zako au katika kazi zako. Usiwe mbishi utakapokuwa na watu mbalimbali. Kwa hiyo ukiwa na watu mbalimbali, jaribu sana usiwe mbishi na watu hao, na hiyo itakusaidia sana. Kama ikiwa umeshika kidole cha pete, nyota zinaonyesha kuwa kadri muda unavyokwenda ndivyo ambavyo unapata nafasi ya kujifunza mambo mengi ambayo muda si mrefu utaona matunda yake. Pesa zitakusumbua hasa kama zitaendelea kukuweka mbali na wale waliokusaidia kufikia mafanikio yako hivi sasa. Hakuna miujiza kukutoa hapo ulipokwama. Wale ambao uliwadharau na kuona hawafai, sasa ni nafasi yao dhidi yako. Kwa hiyo onesha kukiri na ikibidi omba radhi, na utaweza kufanikiwa pakubwa sana kama ikiwa umeshika kidole cha pete. Ikiwa umeshika kidole kidogo, hii ni wiki ambayo kila mmoja anaonekana kupenda kuwa na wewe au ataonekana kupenda kuwa na wewe. Hata hivyo huwezi kuwatosheleza wote, kwa maana kwamba hao watakaotaka kuwa na wewe. Fikia maamuzi sasa ili ubaki salama. Mategemeo yako yamekuwa makubwa zaidi ya uwezo wako, na unahitaji kujipanga upya ili kutimiza ndoto zako. Taarifa unazoendelea kuzipokea hazitakusaidia katika maamuzi yako. Kwa hiyo ni vizuri sasa ukabaki kwenye ukweli, kwa sababu kuna watu hawatapenda kukuona ukinyanyuka baada ya wakati mgumu. Hawa si rafiki wema, lakini wiki hii ni lazima uwakwepe. Jaribu sana kuwakwepa watu hawa kwa sababu sio marafiki wema. Na kama ikiwa hujashika kidole chochote, basi ushauri wako unaonekana au utaonekana kuwa na faida kwa wengine. Ule ushauri utakaotoa kwa watu utaonekana kuwa na faida kwa wengine. Wachache waliokupinga hawatapata nafasi ya kusema lolote. Kazi nyingi zinazokuandama kwa sasa zitakupa nafuu muda si mrefu. Juhudi zako zisikwame pale usipotarajia. Hii ni wiki ambayo ina mvuto kwako, na usishangae kuona wengi wakipenda kuwa karibu na wewe. Kuna kitu utajifunza kutoka kwao. Angalia tena, ninakwambia angalia sana, usiyumbe katika maamuzi utakayotoa, hasa wiki hii. Kinyume chake, mipango yako itakwenda vibaya na kukuweka kwenye wakati mgumu sana ambao mambo yako yatakuwa katika hali ambayo sio au vile ambavyo ulivyokuwa unategemea. Kwa hiyo huo ndio utabiri wako kwa wiki hii. Ni mambo mazuri ya kuyazingatia, na ni vizuri kabisa ukiyazingatia hayo utaona kwamba wiki yako itakuwa nyepesi, lakini kama ukiyapuuza basi utaona kwamba utapata uzito katika utendaji wa shughuli zako za kawaida za kila wiki.
Baada ya kusikia mengi kutokea kwake bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, na imani basi utakuwa umepata picha kutazama wiki yako iko vipi, nini ufanye, nini uache, nini uongeze, nini upunguze, ili basi mambo yawe mazuri, yaendane na kasi ambayo wewe umepanga kwa mwaka huu 2017, mambo yako yaende hivyo.
Nitakuwa Dodoma tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2017, ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne, mpaka tarehe 4 mwezi wa tatu mwaka 2017, ambayo itakuwa siku ya Jumamosi. Na pale Dodoma nitapatikana Johari Guest House, eneo la Uhindini, jirani kabisa na Mkamba Lodge. Tabora nitakuwa kule tarehe 12 mwezi wa tatu mwaka 2017 mpaka tarehe 18 mwezi wa tatu mwaka 2017, na pale Tabora nitapatikana Tabora Rest House, eneo la Uzunguni, barabara ya zamani ya Urambo. Arusha nitakuwa niko kule tarehe 27 mwezi wa tatu mwaka 2017 mpaka Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2017, na pale Arusha nitapatikana New Annex Hotel, inatizamana na uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo sehemu zote ambazo nitakazotembelea mnakaribishwa kuja kuniona niwasaidie kutatua matatizo yenu.
Maalim tuko naye hapa anataka kukujuza ama kukufahamisha mambo muhimu ya kufanya ili mwaka wako basi wa 2017 uwe kwako mwepesi kabisa ili kufikia malengo yako. Kwa wale ambao wamezaliwa tarehe 1, 10, 19 na 28 au wenye majina ambayo yanaanza na herufi A, J na S, bingwa huyu atawapa mtiririko mzima ama atawajuza mambo muhimu ili basi muone mambo kwenu yatakuwaje kwa mwaka huu 2017. Karibu sana Maalim upate kutujuza.
Haya, tuende katika awamu ya pili ya kipindi chetu, na tunaendelea na mwendelezo wa utabiri wako. Kama nilivyosema hapo awali ni kwamba huu ni mwaka mpya kabisa, wanasema brand new, na wewe hapo ulipo una dhamira na una mipango na una mipangilio ambayo umeipanga katika mwaka huu. Sasa nimeamua kwamba leo nikupe dondoo ambazo zinaweza zikakusaidia kukuweza kurahisisha yale ambayo ulikuwa umeyapanga kuyatekeleza katika mwaka huu, kwa maana kwamba hata ukifika mwezi wa 12 basi kwako wewe uwe unaangalia kwamba nimefanya jambo fulani, jambo fulani nimelitekeleza. Sasa kuna mambo ambayo unatakiwa usiyafanye na kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye, au unatakiwa uwe katika hali ipi, au unatakiwa uwe katika mpango gani ili mambo yako yawe mepesi. Sasa kwa mujibu wa kinyota au kwa mujibu wa nyota, nimewapanga katika makundi ambayo makundi hayo utasikia makundi kama matano au sita hivi, ili kundi fulani na tarehe zao za kuzaliwa na au herufi ya mwanzo ya jina lako, basi utaweza kujua kwamba kitu gani utakachokuwa unaweza ukafanya. Sasa nianze na kundi la kwanza ambao nawaita hawa ni namba 1. Kama ikiwa umezaliwa tarehe 1 au tarehe 10 au tarehe 19 au tarehe 28, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya A au J au S. Tarehe 1, tarehe 10, tarehe 19, tarehe 28, au ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya A au J au S. Hii ndio kundi la kwanza. Sasa huu mwaka wa 2017 unatakiwa uwe ni mtu mwenye dhamira nzito. Wewe unatakiwa uwe ni mtu mwenye dhamira nzito, upende kujitegemea na upende kuwa huru. Wewe mwenyewe upende kuwa huru. Watu watakusema sana kwamba unafikiri sana na una mipango mingi lakini huitekelezi, lakini hilo lisikusumbue wewe. Mwaka huu utakuwa na uwezo mkubwa wa kugundua kosa liko wapi na utaweza kulitatua kosa hilo. Huu mwaka utaweza kugundua kosa liko wapi na utaweza kutatua kosa hilo. Hata hivyo, uwe na akili nzuri na uweze kujenga hoja nzito kabisa. Jaribu sana kuwa mtendaji, kwa maana ya kwamba usikae, kuwa mtendaji na mpenda ukweli, na mambo yako mengi uyaweke kichwani wala sio moyoni. Yale mambo yako mengi utakayokuwa nayo jaribu kuweka kichwani wala sio moyoni. Na nikisema hivyo nafikiri utakuwa unanielewa. Usiweke mambo, usiwe na mafikra mengi sana au usiwe na hisia kali sana. Uwe na mapenzi makubwa lakini usiyaoneshe. Uwe na mapenzi makubwa lakini mapenzi makubwa yale usiyaoneshe. Penda kuwa huru na uwe makini na usikubali kuingiliwa katika mambo yako, lakini usiwe na hisia kali. Na nikisema hisia kali kwa maana kwamba lile jambo linakukera kabisa katika nafsi yako. Kwa hiyo usiwe na hisia kali katika mambo yako unayofanya. Kubali majibu mazuri. Mtu akikwambia jibu lolote zuri, basi kubali majibu mazuri, lakini usikubali kuhamasishwa kufanya jambo ambalo jambo hilo unaona kwamba wewe mwenyewe hauwezi kulitekeleza. Ujijue tu kwamba wewe una uwezo usioelezeka. Uwezo wako ni mkubwa sana na uwezo huo hauwezi kuelezeka. Jaribu sana mwaka huu wa 2017 uwe ni mtu mwenye matamanio, uwe ni mtu mwenye matamanio mengi na mwenye uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Ufanye mambo mengi kwa wakati mmoja, na watu wengi watakutegemea, kwa maana kwamba huu mwaka watu watakutegemea sana, lakini ni wachache watakaokupa msaada. Watu watakaokutegemea ni wengi, lakini watakaokupa msaada ni wachache. Na mara nyingi sana utajihisi kuwa uko peke yako katika mambo yako, unajikuta kwamba uko peke yako. Una akili ya mipango na dhamira nzuri. Wewe una akili ya mipango na dhamira nzuri na ni mhamasishaji mzuri sana katika mambo ambayo unayoamini. Kuhusu marafiki au wapenzi, waume au wake au washirika na umiliki wa mambo ambayo wewe unayachukulia kwa uzito mmoja, uwe na wivu na ubinafsi katika mambo hayo. Jaribu sana kuwa na wivu na mumeo, kuwa na wivu na mke wako, kuwa na wivu na kile ambacho unachokifanya, na uwe na ubinafsi. Na kubali ushauri wa wenzako katika chochote kuhusiana na mambo hayo. Kwamba ukiambiwa kuhusu jambo fulani kuhusiana na hayo nilikwambia, basi kubali ushauri. Una kipaji cha ubunifu katika dunia ya kibiashara. Wewe kama hujijui, una kipaji cha ubunifu katika dunia ya kibiashara, hasa mambo yanayohusiana na mziki na uchoraji. Kwa hiyo kitumie kipaji hicho na utafanikiwa pakubwa sana. Hicho kipaji ukikitumia, basi utapata mafanikio makubwa sana. Jaribu sana kuwa mkarimu. Jaribu sana kuwa mkarimu katika mambo ya nyumbani. Penda majukumu ya kuhudumia nyumbani. Umuhimu wako ulionao wewe kwa watu wako utakuwezesha kujinasua haraka katika mambo ya kawaida na ya kihisia. Tumia busara, kuwa mvumilivu, alafu na lazima uwe mtendaji. Mwaka huu wa 2017 unaweza ukapanda juu sana kama unahitaji. Wewe ambaye nilikuwa nimetaja tarehe yako hapo, unaweza ukapanda juu sana au kuanguka chini sana kimaisha kama matendo na hisia inategemea kujituma kwako. Unaweza ukapanda juu sana na unaweza ukaanguka sana, lakini matendo na hisia yanategemea wewe kujituma kwako. Ukijituma sana basi utafanikiwa, lakini ukijiacha utaanguka. Jaribu sana uwe mtu huru na kamwe usikubali kuwekewa vikwazo katika jambo lolote. Usikubali mtu akuwekee vikwazo katika jambo lolote lile liwayo. Una tabia ya kutopenda mambo fulani fulani katika jamii. Kuna mambo katika jamii ambayo wewe huyapendi, ambayo unayakataa kuyafuata katika maisha yako binafsi. Kwa hiyo achana na tabia hiyo, hiyo tabia acha, alafu uwe mwangalifu sana hasa katika kuwaudhi watu wengine. Usipende sana kuwaudhi watu. Mtu amekaa basi unakuwa unamuudhi, hiyo inakuwa haikusaidi sana. Kutokana na uwazi wako na kujumuika na watu utapata njia nyingi za kazi, ingawa unatakiwa uwe ufanye kazi za kitaalam zaidi kuliko kibiashara. Kule kujuana kwako uwazi wako au kujumuika na watu, utapata njia nyingi sana za kikazi, ingawa unatakiwa ufanye kazi za kitaalamu zaidi kuliko kibiashara. Na kazi za kitaalamu unazifahamu, siwezi kukutajia maki udaktari, wakili, mambo hayo ya kisomi kisomi. Tumia uwezo wako mkubwa wa kukabiliana na majukumu na usikate tamaa. Uwezo wako mkubwa wa kukabiliana na majukumu utumie huo na usikate tamaa. Ukiwa na tabia hiyo utakuwa katika hali nzuri sana. Jitahidi uwe na uchu katika mabadiliko ya mazingira yako, nyumbani kwako, mazingira yako ya kazi, sehemu yako ya kazi. Jaribu kuwa na uchu katika mazingira yako au mambo yanayokuzunguka, na rekebisha hali yako ya kimaisha mara kwa mara. Wakati huu unabadilika unakuwa hivi, wakati mwingine unabadilika unakuwa vile. Jaribu sana kuwa mtu mwenye dhamira nzito ya kufanya mambo. Jaribu sana wewe uwe na dhamira nzito ya kufanya mambo, uwe king'ang'anizi, uwe mpangaji mzuri wa mambo, kuwa na mapenzi na dhamira ya kufanya jambo lolote kwa gharama yoyote ile. Jambo lolote unataka kwa gharama yoyote, at any cost wanasema. Shirikiana na watu wale tu ambao wanakubaliana na fikra zako, wale ambao wanaokupinga basi hao au kukuletea vikwazo wakatae. Jaribu sana katika mwaka huu wa 2017 kuwa nadhifu kimaumbile, vaa vizuri na upende kupata mafanikio kwa hali yoyote ile iwayo. Uwe na tabia ya ndoto za kuwa na mambo makubwa, kwa maana ya kwamba kuwa na tabia ya ndoto ya kuwa na mambo makubwa, usifikie mambo madogo, na uwe na tabia ya kutimiza ndoto zako ili kupata mafanikio unayoyaota, na usikubali uvivu kutawale. Mambo ya uvivu achana nayo. Acha manunguniko. Manunguniko unanungunika nungunika ile achana nayo, na usiyakuze mambo nje ya uwezo, kwa maana kwamba jambo lile usilikuze jambo ukalifanya likawa nje ya uwezo. Mambo hasa yale mambo ambayo yanahusu maisha yako. Uhuru ni muhimu sana kwako, na utapata tabu sana ukibanwa au ukifungiwa kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo uhuru ni jambo la muhimu sana. Mwisho, jihadhari na tabia yako ya kupuuza michakato yako inapokubali. Ule mchakato unapokubali, basi jihadhari sana kupuuza huo mchakato unapokuwa umekubali, kwani huenda ikakunyima mafanikio, ukakosa mafanikio au ukakosa kile ambacho ulichokuwa unataka kukipata kama ikiwa umezaliwa wakati huo. Sasa hii nimeizungumza kwa watu wale walotali ni makundi ya tarehe 1, tarehe 10, tarehe 19, tarehe 28, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya A au J au S. Kwa hiyo hayo ni maelezo ambayo nimewapa. Kwa hiyo katika awamu ya tatu ya kipindi chetu tutazungumza kundi lingine tena la watu wengine. Kwa hiyo sikiliza ujue kwamba mwaka huu unatakiwa ufanye nini. Ni maelezo ambayo ukiyatekeleza yatakusaidia sana katika kuweka mambo yako yawe mepesi na uweze kufikia malengo yako unayotaka kuyafanya, hasa katika mwaka huu ambao umeanza sasa wa 2017.
Baada ya kusikia mengi kutokea kwake bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, akiwa anawajuza baadhi ya watu ambao majina yao mwanzo herufi zao zinaanza AJS. Mwaka huu mambo gani wakiyafanya basi mwaka utakuwa mwepesi kwao. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Ukiwa una tatizo lolote linalohusu nyota yako, kama kuondoa mikosi, kupata mafanikio unayoyadhamiria kuhusu kazi, mambo ya mapenzi, mambo ya ndoa, biashara, safari na kushinda mashindano ya aina yoyote, njoo unione ofisini kwangu Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo, karibu kabisa na hospitali ya Ekenywa. Nyota ni elimu ya sayansi ambayo inatumika dunia nzima. Kila mtu katika dunia akitaka asitake, aamini au asiamini, atakuwa amezaliwa katika mojawapo ya nyota 12 zilizopo. Nyota hizo zina athari kubwa sana katika maisha yako, hasa ukienda kinyume na matakwa ya nyota hiyo. Mfano, ukifanya biashara ambayo sio ya nyota yako, biashara hiyo itaathirika. Au ukimchukua mpenzi ambayo sio ya nyota yako bila kujua, basi mtapendana, lakini mwisho utakuwa mbaya. Au ukifanya mambo ambayo nyota yako haikubaliani nayo, basi mambo hayo yatakwama na utajiona una mkosi. Nimeandika kipeperushi hiki kidogo ili kiweze kuwasaidia kufahamu kwa undani kuhusu nyota yako, mambo yanayohusu nyota hiyo, ikiwemo siku yako ya bahati, rangi ya bahati, namba ya bahati, nani wa kushirikiana naye kimapenzi, kikazi, kibiashara, jiwe gani uvae, manukato gani yanakufaa, mafusho ya nyota yako, mambo muhimu ya kufanya, kipaji chako, mambo ya kujiepusha nayo, chakula chako, Magonjwa yako mpaka nchi za kukaa kama una uwezo. Naamini kwamba maelezo utakayopata katika kipeperushi hiki basi ukiyatekeleza yatakusaidia sana, na kipeperushi kinapatikana ofisini kwangu kwa bei ndogo tu. Kwa hiyo unaweza ukakipata kipeperushi hiki kupata maelezo zaidi kuhusiana na nyota yako. Nitakuwa Dodoma tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2017 ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne mpaka tarehe 4 mwezi wa tatu mwaka 2017 ambayo itakuwa siku ya Jumamosi. Na pale Dodoma nitapatikana Johari Guest House, eneo la Uhindini, jirani kabisa na Mkamba Lodge. Tabora nitakuwa kule tarehe 12 mwezi wa tatu mwaka 2017 mpaka tarehe 18 mwezi wa tatu mwaka 2017. Na pale Tabora nitapatikana Tabora Rest House, eneo la Uzunguni, barabara ya zamani ya Urambo. Arusha nitakuwa niko kule tarehe 27 mwezi wa tatu mwaka 2017 mpaka Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2017. Na pale Arusha nitapatikana New Annex Hotel, inatazamana na uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo sehemu zote ambazo nitakazotembelea mnakaribishwa kuja kuniona niwasaidie kutatua matatizo yenu.
Nimerejea tena, niko naye bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein. Yuko hapa kutujuza mambo muhimu ya kufanya katika mwaka huu 2017 ili basi mwisho wa siku uweze kufikia malengo yako na yale ambayo unatamani yawe yafikie kwa uzuri kabisa. Sasa hapa Maalim anaendelea, anawaambia wale ambao herufi zao za mwanzo za majina yao ni B, K, T au wamezaliwa tarehe 11, 20, 29 na yule ambaye ana tarehe 2. Hawa pia Maalim yuko hapa kuwajuza nini kinaendelea, mambo gani wafanye, yapi yaache. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, tuende katika awamu ya tatu ya kipindi chetu. Tunaendelea na mchakato wetu. Sasa tunakuja katika kundi lingine ambalo kundi la namba 2, watu waliozaliwa tarehe 2, tarehe 11, tarehe 20 na tarehe 29, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya B au K au T. Tarehe 2, 11, 20, 29, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya B au K au T. Mwaka huu 2017 unatakiwa uwe mwenye hisia kali katika mazingira yako. Jaribu sana kuwa na hisia kali katika mazingira yako. Acha wasiwasi, na wewe mwenyewe jaribu sana kuwa na kumbukumbu katika mambo yako. Ile tabia yako ya kusahau sahau, jaribu sana kuachana nayo. Huu ni mwaka ambao utapata marafiki na washirika kwa urahisi sana, na watakupenda sana kutokana na ucheshi wako na moyo wako wa ukarimu. Hao marafiki zako watakupenda sana kutokana na moyo wako wa ukarimu. Ili kufanikiwa kimaisha, unatakiwa uoneshe ukarimu wako na uendelee nao. Ili kutaka kufanikiwa kimaisha, uoneshe ukarimu wako na huo ukarimu uendelee nao. Na ni muhimu sana kujiepusha na mambo ya kukasirika kasirika au jambo lolote ambalo litakuletea maudhi katika maisha yako. Jambo ambalo utakaoona kwamba linakuletea maudhi, achana nalo. Au wewe mwenyewe kukasirika kasirika vile vile haiwezi kusaidia. Pamoja na kwamba unapenda sana kuishi maisha mazuri na kuwa na vitu vizuri katika maisha yako, lakini wewe una tabia ya kutokuwa na juhudi au bidii zozote kuyapata hayo. Kwa hiyo achana na tabia hiyo ya kutokuwa na juhudi. Jitume sana ili upate ambayo unayotaka. Mwaka huu jaribu sana kuwa mtu mwenye kishawishi. Mwenye kishawishi, mwenye kufikiria na juhudi au kujituma, mvumilivu, na uwe na tabia ya kubadilika badilika hasa katika utendaji wako wa mambo. Mambo yako yale jaribu sana kubadilika badilika. Na ili kuendana na hali ya kimaisha, tumia uwezo mkubwa katika kuigiza na kutenda mambo yako kulingana na hali na mazingira ya sehemu uliopo. Wanasema wazungu, if you go to Rome, do as the Romans do. Ukiwa Kibaha basi uishi kama uko Kibaha. Ukiwa Dar es Salaam basi uishi kama uko Dar es Salaam. Ukiwa Mwanza uishi kama uko Mwanza. Ukiwa Tabora uishi kama ukiwa Tabora. Kwa maana kwamba ishi kulingana na hali au mazingira ya sehemu uliyopo. Acha wasiwasi na usiathirike haraka. Kwa maana ya kwamba acha wasiwasi, usiathirike haraka, na ukishapata athari au jambo lifanyie kazi haraka sana. Ukishapata athari yote au jambo, basi jambo hilo lifanyie kazi. Hata hivyo, unatakiwa uwe mwangalifu sana. Akili zako zisizidi hisia zako. Zile akili zako zisiweze kuzidi hisia zako. Achana na tabia ya kutaka watu wafanye mambo unayotaka wewe bila kujali ubinadamu.
Watu wafanye mambo ambayo unayotaka wewe bila ya kujali ubinadamu. Kuwa na mapenzi ya ziada katika kila jambo bila ya sababu yoyote, unaweza ukaharibikiwa. Kwa maana kwamba unaweza ukapenda kitu, ukapenda sana mpira, ukapenda sana gari, ukapenda sana nyumba, ukapenda sana mke, ukapenda sana mtoto, basi mapenzi hayo yanaweza kukufanya kwamba ukaharibikiwa. Dakika moja uko juu mbinguni ukishabikia jambo, mara dakika nyingine uko ardhini na jambo hilo hulitaki tena. Kwa hiyo achana na tabia hiyo. Ukiacha tabia hiyo, basi mambo yako yatakuwa vizuri sana. Katika kukidhi haya mambo yako ya ziada, unatakiwa uwe mwangalifu, usije ukahalalisha jambo ambalo silo. Ukahalalisha jambo ambalo silo. Jingine, unatakiwa vile vile uwe mwangalifu na afya yako kwa sababu ya hisia zako. Hisia zako zile zinaweza kufanya afya yako ikawa mbaya. Na mwaka huu utafanikiwa sana ukifanya biashara ndogo ndogo katika mazingira ya kirafiki na yenye ulinzi. Ni mwaka mzuri sana kwako wewe ambao ukifanya biashara ndogo ndogo katika mazingira ya rafiki na mazingira yenye ulinzi. Penda sana kufanya kazi na watu wengine kuliko kubeba mzigo wote katika mabega yako mwenyewe. Jaribu sana kufanya kazi na watu wengine, shirikiana na watu kuliko kubeba mzigo wote wewe mwenyewe, na uwe na nidhamu na mpangilio mpana. Jaribu sana uwe na nidhamu wewe na mpangilio mpana katika mipango yako uliyokuwa nayo. Kwa hiyo hao ni kundi la pili, wale walozaliwa tarehe 2, tarehe 11, tarehe 20, tarehe 29, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya B au K au T. Kwa hiyo katika kipindi kijacho tutakuja tena katika kundi la tatu, watu waliozaliwa tarehe 3 na kuendelea. Na kama hujasikia jina lako wala usio na wasiwasi, nitakupa maelekezo mazuri tu hapa katika kipindi cha Nyota Zenu ili uweze kujua mwaka wako utakuwa namna gani na ufanye nini ili kuweza kufikia malengo yako ambayo unayoyahitaji.
Baada ya kusikia mengi kutokea kwake bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, na imani umepata picha basi wiki yako itakuwa vipi. Lakini baadhi ya wenzetu wamepata kufahamu fika mambo gani muhimu kwao wakianza nayo, basi mwaka utakuwa mwepesi kwao, lakini vile vile yale ambayo wameyapanga yatakwenda kwa uzuri kabisa. Wakati mwingine, mara nyingine, wewe ambaye ukutajwa leo usikate tamaa, wiki ijayo ni zamu yako. Mimi nasema asante sana kwako, asante kwake Maalim, lakini asante kwa ambaye anasababisha mimi naonekana hivi ninavyoonekana. Mara nyingine, wakati mwingine, bye bye.